سر عند الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hizi siku imekuwa bayana, imekuwa wazi kwamba hisia za watu zimezidi kuzuka, hususan mitandaoni kumekuwa hakuna salama. Sababu ya mimi kusema kwamba hususan mitandaoni kumekuwa hakuna salama, kuona vile namna viongozi wanavyotukanwa na kutajwa kwa ubaya ama hata kwa uzuri. Nikisema viongozi na kusudia watu walio na cheo. Viongozi naozungumzia ni hawa mitume, maswahaba, nazungumzia wachaji Mungu, nazungumzia wenye elimu, nazungumzia wanasiasa, nazungumzia walimu, madaktari, mpaka wazazi nyumbani, baba na mama, wao ni viongozi ndani ya nyumba. Na hata wale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema mkiwa msafiri mtague mmoja wenu ni kiongozi, pia huo ni kiongozi. Kwa hivyo sijalenga wala sijakusudia mtu ama watu fulani. Kwa sababu ya kuona vile viongozi wanavyotukanwa, nimeona tuangalie, je, Uislamu umeweka mpangilio wa kuwafikia viongozi, wa kuwasemesha viongozi, wa kuwarekebisha hawa viongozi? Civilization zimejaribu sana kufundisha njia za kumheshimu mwenzako, lakini vyovyote vile tukaangalia civilization zote, tukaangalia philosophy zote, tukaangalia watu wote waliozingatia mambo kama haya kuheshimu wenye cheo, basi haijafika na wala haitofika daraja ya ukamilifu kama ile daraja Uislamu alioiweka kuipa nafsi ya binadamu cheo chake na kuitukuza nafsi yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao. Kila mtu mpe daraja yake. Mheshimu babako kwa daraja yake, mheshimu mamako kwa daraja yake, heshimu wenye cheo kwa daraja zao. Mwenyezi Mungu amewapa kila mtu daraja, ni riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumruzuku mja wake. Na hawa viongozi wa kisiasa tuseme, licha ya sisi kuwachagua, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliowaweka. Kuna viongozi ambao hawakuchaguliwa na binadamu, na hiyo ni hoja tosha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuwaweka watu kuwa viongozi. Kuna viongozi wa dini, viongozi wa dunia, viongozi wa nyumbani. Almuhimu, kunao sura ya uongozi katika mahali ama kwa kikundi. Kwa kuheshimu, kutambua na kuhifadhi cheo cha mtu, ima cheo cha mtume, cheo cha maswahaba, cheo cha wachaji Mungu, cheo cha wenye ilmu, cheo cha madaktari, cheo cha wanasiasa, cheo cha walimu, cheo cha maduati, wazee mitaani na majumbani, basi huku ndio kujenga mapenzi na amani katika mujtamai wetu. Kinyume cha hayo, kutokuwa na heshima ya vyeo ni kudharau cheo cha mtu, nayo hujenga uadui na chuki na kufarikiana katika umma ama katika mujtama. Na huku kudharau ni kumtaja mwenye cheo kwa kitu asichokuwa nacho kwa ubaya, kutukana cheo cha mtu, kumuita mtu kwa majina yenye kumchoma na yenye kumuudhi, kumdhania mtu vibaya, kutajasus, kumchunguza ama kumsengenya mtu. Tuwafanya makosa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, sisi ni mandugu. Kwa hivyo mambo ya kusemana na kudhaniana vibaya si mambo ya sawa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kwambia ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al ismu al fusuq ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Katika hizi aya tulizosoma amekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kustihzai ama kusemana kundi hili na kundi lingine kwa kutiana maneno maovu baina yao. Manake kundi moja lataka kuonesha kundi lingine kwamba wao ni bora kuliko wengine, na hii hususan hufanyika katika makundi ya kisiasa. Kundi moja kusema kundi lingine, kuwatia dosari kundi lingine ili kuonekana wao ndio wanafaa, ama ili kuonekana wao ndio wanataka cheo hicho, wao ndio wenye kuwa na haki ya cheo fulani, basi watiana dosari. Hii ni asikhria. Hili ni jambo ambalo huleta ujibu katika nafsi, na Qur'ani yasema sana wenye tabia hii Ni wanawake. Kwa hivyo tabia hii ni yenye kutaka kuharibu cheo cha mwenzako kwa kuhasid ama kwa kuwa na tamaa ya cheo cha mwenzako. Na huenda kwawa yule ambaye unayemsema kwa ubaya ni bora kukuliko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ya haya ni kama kijana kumdharau mzee, maduati kudharauliana na kusemana. Utaona shekhe fulani amtukana shekhe fulani, ama shekhe fulani amkosoa shekhe fulani, ili aonekane kuwa yeye ni mbora kuliko mwenzake, ili aonekane kuwa yeye ni mchaji Mungu kuliko mwenzake, ama mbasi tu kwa sababu ya chuki na hasad ambazo zilizoko katika mujtamaa kama huu. Basi haya ni mambo ambayo hayafai. Ama tajiri kumdharau maskini. Jua kwamba haya yote ni mambo ya kidunia na wala si mambo ya uhakika, si mambo ambayo tulioumbiwa kuja kuyafanya hapa. Almuhimu ni vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia wewe kwa jito gani, jito la huruma, akuona kuwa wewe ni mtu mwema. Kila mtu yajua nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira. Kwa hivyo usiseme usiyoyajua, usiseme usokuwa na hakika nayo. Na hususan wale wenye kutukana viongozi katika social medias ama katika mazungumzo yao, jueni kuwa kutukana au kudharau kiongozi ama kudharau ndugu yako au kudharau mtu mwenye cheo ni kama kujitusi mwenyewe ama kujitusi nafsi yako. Ndio Allah akasema wala talmizu anfusakum. Allah ndio aliyemchagua kiongozi. Kanuni ya maisha kuwa kiongozi ni kioo cha watu wake. Yule kiongozi mtakayemchagua basi ndio mlivyo nyinyi watu. Kwa hivyo mkimtukana kiongozi, jua mmejitukana nyinyi wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hatowekea kiongozi mzuri umma mbovu, na hatowekea kiongozi mbaya watu wazuri. Ima itakuwa kama amefanya hivyo basi kwa ajili ya kuwapa watu mitihani. Na Allah kwamba innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale wenye kusambaza habari mbaya kati ya waumini basi watapata adhabu kubwa katika hii dunia na akhera, na Mwenyezi Mungu yajua na nyinyi hamujui. Kwa hivyo tusipende na tusiwe wapesi katika kusambaza habari mbaya, kuwatukana viongozi, kuonekana wewe ni mbora kuliko mwenzako. Jua kuna adhabun alim fi dunya wa fil akhirah. Hapa hapa duniani utaondwa na akhera pia utaadhibiwa. Tutieni mazingatio haya mambo na tujue kwamba kama nilivyokuwa leo nazungumza kuhusu vipi sisi tufaa kuangalia viongozi wetu, basi na pia tutazungumzia kuhusu vipi viongozi wanafaa wajiweke na vipi viongozi wanafaa kuwa. Wabihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قدرك عند الله.